Waheshimiwa wabunge, huo ndio mwongozo wangu kuhusu hoja ya Mheshimiwa Mwenisongole. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi. Nimekuwa nafuatilia mjadala wakati mawaziri wanatujibu, lakini mimi ningeomba mwongozo wako. Kuna maneno ambayo Mheshimiwa Waziri wakati anachangia aliyazungumza ambayo kiukweli kwanza yanashusha hadhi ya Bunge kinyume na kanuni, lakini pili yanatukosea heshima sisi kama wabunge, na tatu yanatugawa. Mheshimiwa Waziri anasema sisi tunachangia kishabiki. Mheshimiwa Waziri anasema anawasihi wabunge hasa wa Chama cha Mapinduzi, anatugawa sisi kama wabunge. Mheshimiwa Waziri anasema hili ni jambo la watu wanaweza wakafa na wengine wakafa, yaani ni kama vile sisi tuko kwenye upande mwingine wenyewe kwenye upande mwingine. Mimi naomba mwongozo wako sababu mjadala unaendelea, lakini matamshi.
Ngoja ngoja ili tuweke vizuri, ngoja. Nadhani Mheshimiwa Nape alipo neno kufa lilipotajwa alikuwa anazungumzia mchango uliotolewa jana na mbunge akisema kwamba taifa hili, nadhani alisema aidha linaweza kufa ama linakufa ama kitu kama hicho. Kwa hivyo alivyotumia neno kufa alikuwa anaenda huko, maana mimi nimemsikia. Labda kama maelezo yako kama sura ni hiyo, basi alimaanisha hicho, ama sio alimaanisha hicho, ndicho alichokisema.
Mheshimiwa Spika, ukisema kwamba wabunge wanachangia kishabiki, ina maana hapa kuna
Hilo umeeleweka, huna haja ya kurejea. Na hilo la pili, hoja ni hiyo ya Ehe.
na hoja yangu ya jumla, nilikuwa natoa mifano. Hoja yangu ya jumla, kuna lugha za staha ambazo zinaongozwa na kanuni lazima zitumike humu bungeni. Kuna lugha za kutujumuisha kama taifa lazima zitumike humu bungeni. Ninaomba mwongozo, sababu michango inaendelea mawaziri, lakini ninavyoona tunavyoelekea ni kama ni kesi ya paka na panya tunavutana. Sasa mimi naomba mwongozo wako juu ya matumizi ya lugha na namna ambavyo tunaweza tukalinda hadhi ya bunge, tusionekane kwamba humu ndani watu wanashabikia jambo fulani na wengine hawashabikii jambo fulani. Asante mheshimiwa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Aya, asante sana. Aya, kaa kidogo nimalize mwongozo Mheshimiwa Nape Nnauye. Waheshimiwa Bunge, mchango wa Mheshimiwa Nape na matumizi ya neno kushabikia, kwa sababu ni lugha ya mazungumzo, na sisi wakati tukichangia humu wako watu wametaja viongozi wa CCM wakiwapongeza na wametaja neno Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye hoja hiyo nisingependa kwenda mbali zaidi ya hiyo. Ni lugha ya mazungumzo, kwa hiyo mtu anaweza akatumia lugha maadamu si lugha ya kufedhehesha, ikae kwa sura hiyo. Na kwamba yeye anagawa wabunge humu ndani, na yenyewe nataka kuweka hivi kwamba kanuni zetu zinatambua kwamba humu bungeni viko vyama. Kwa hivyo yeye kama mbunge anayechangia kaamua kwenda kwa sura hiyo sawa, lakini bunge linatambua kwamba kanuni zetu zinafahamu humu ndani tuko kivyama. Kwa hiyo yule anayepata nafasi ya kuchangia yeye achangie aonavyo inafaa, alimradi havunji kanuni zetu. Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi nilikuwa naomba mwongozo wako kwa sababu tunajadili ripoti za kamati na mawaziri ni sehemu ya kamati. Sasa mwongozo wangu sasa, wanafafanua nini kama ni sehemu ya kamati hizi na sehemu ya ufafanuzi kwenye ripoti za CAG ilitakiwa imeshamalizika siku nyingi? Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, ngoja nitoe ufafanuzi hivi, tusikilizane. Tusikilizane. Ni hivi, mimi wakati nikitoa maelezo ya namna uchangiaji wa hawa wabunge ambao wana nafasi nyingine, ndio nimesema kwamba wanatoa ufafanuzi, lakini kimsingi wanachangia. Ndio maana mnaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi ndio nimetumia neno kwamba wanatoa ufafanuzi, lakini kimsingi wao wanachangia kama sisi wengine. Kwa hiyo katika michango yao wamejielekeza huko kwa sababu wao wana taarifa za ziada kama sehemu ya serikali. Lakini ufafanuzi utatolewa na wenye viti wetu watatu.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Bunge, naomba ukae Mheshimiwa Swalle. Mheshimiwa Nape, ulisema kuna kanuni inavunjwa.
Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 70 na Ina rifaa maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Makamba. Kwa mtazamo wangu, Mheshimiwa Makamba analipotosha bunge maneno niliyoyatumia hapa bungeni. Niliposimama, Mheshimiwa Spika, utakumbuka nimesema wabunge wanachangia kwa uzalendo mkubwa na kwa ukali ambao unastahili katika kusimamia rasilimali za nchi. Ilipotolewa taarifa nikasimama nikawa naijibu taarifa ya mbunge mmoja. Nikasema vizuri, kwenye mambo haya tuweke ushabiki pembeni. Sijalituhumu bunge hili na wabunge kuchangia kwa ushabiki. Nilikuwa najibu taarifa iliyotolewa very specific to me. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa mtazamo wangu nadhani kanuni utaratibu ambao anautumia Mheshimiwa Makamba wa kutaka kupotosha bunge lako lichukue maneno ambayo si yangu, si utaratibu sahihi na ni kuvunja kanuni za bunge lako.
Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu zinataka nikishaeleza jambo kuhusu utaratibu, hapo ndo linakuwa limekwisha, na kama mtu hakuridhika unatumia kanuni ya nadhani ni ya 5. Kama hukuridhika na uamuzi unatumia kanuni ya 5. Unaweza kuchukua hatua zingine, lakini kwa ujumla nadhani nilishatoa ufafanuzi juu ya maneno uliyoyasema Mheshimiwa Waziri na namna Mheshimiwa Salome Makamba alivyoyaweka. Kwa hiyo siwezi kujirejea tena mwenyewe nikiwa bado nimekaa hapa mbele. Waheshimiwa Wabunge, nilikuwa nimemtaja
Mwongozo Mheshimiwa Spika. Mwongozo Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa Wabunge, huu utakuwa mwongozo wa mwisho.
Asante.
Mheshimiwa Swalle.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi muhimu sana. Nimesimama kwa heshima kuomba mwongozo wako juu ya kanuni ya 71 ya kanuni za Bunge kwenye